Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Hongera kwa mchezo. Alama tatu kibindoni Zimbwe, sio ndogo.
Leo natoa ofa.
Azungumze.
Yaani natoa ofa leo.
Meneja ameshasema uzungumze.
Kwa nyinyi watu wengine wote kaeni mbele. Kaeni mbele. Msimgombanie. Yaani leo yuko kwa ajili. Picha mtapiga, kaeni mbali.
Ongea basi. Dakika mbili. Njoo nani? Kapteni msaidizi, kwanza hongera kwa mchezo, alama tatu na mnafikisha alama 5 mpaka sasa.
Oh, Mudi Guy.
Unaweza ukazungumziaje mchezo ulikuwaje dakika zote 90, lakini pia tumeona leo kiwango kikubwa kutoka kwenu?
Mchezo ulikuwa mgumu na ili tuendelee kuwepo katika race za mashindano haya ilistahili leo tushinde. Kwa hiyo nafikiri kama wachezaji tulitambua hilo na tuliweza kupambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90 kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili tuweze kuendelea katika mashindano haya, kwa sababu tungepoteza leo nafikiri kila mtu angekata tamaa. Mechi ya leo ilikuwa ni muhimu sana kwa sababu tuko nyumbani ili tuweze kuendelea kupambana mpaka kufikia malengo.
Umekuwa katika misimu minne bora ndani ya Simba Sport Club, umefanya vizuri, umefanya makubwa sana Mohamed. Unaona nafasi ya Simba msimu huu kuingia katika robo finali, kufika katika target ya nusu finali ambayo mmekuwa ni target yenu kwa muda mrefu?
Nafikiri kama nilivyosema, kwanza tulitakiwa tuanze na mechi ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kupata matokeo mazuri. Yaani mechi ya leo kwetu ilikuwa ni kama finali. Nafikiri kwenye press niliongea. Tulitakiwa tushinde mechi ya leo na ndio kitu ambacho tumeweza kukifanya. Kwa hiyo kama wachezaji tupo proud. Nafikiri hata mashabiki wetu wamefurahi, hata viongozi wetu pia wamefurahi kwa sababu game ya leo ndio ilikuwa ni mechi ambayo inaamua hatima yetu katika mashindano haya.
Mchezaji gani ambaye amekukosha ukiachana na wewe binafsi, kwa sababu mimi nilivutiwa na kiwango chako lakini pia kiwango cha Fabrice Luamba Ngoma, wewe mwenyewe binafsi?
Mimi naweza kusema timu nzima imepambana kuweza kufikia malengo. Hakuna mchezaji ambaye kacheza peke yake. Nafikiri maelekezo ya mwalimu ndio ambayo tumeyafuata kama wachezaji na ndio ambayo tumeyatekeleza na ndio matokeo ya hiki ambacho tumekipata. Yeah.
Okay, mwisho kabisa unaweza kuambia nini mashabiki zako, mashabiki wa M15 lakini pia mashabiki wa Simba Sport?
Kikubwa waendelee kusupport timu yao. Bado nafikiri tupo katika mashindano kama nilivyosema awali kwamba mechi ya leo ndio ilikuwa inaamua hatima yetu. Kwa hiyo kikubwa kwamba tumepata matokeo, basi waendelee kusupport timu yao, sio katika mechi hii tu, hata mechi zijazo. Naamini mashabiki wa Simba ni moja ya mashabiki bora kabisa. Inapocheza timu yao wanakuwa ni watu wa kusupport. Kwa hiyo niseme tuendelee kutusupport, vijana wao tutaendelea kupambana kwa ajili ya timu yao.
Next ni ASEC. Labda uambie chochote wana Simba kuelekea game hiyo.
Yeah, pia ni mechi ngumu kama ya leo. Niseme tu mechi hiyo pia ndio ambayo itaamua pia hatima yetu. Kwa hiyo kikubwa tupo na mwalimu bora, mwalimu ambaye anafahamu tupo katika nyakati gani, na pia kama wachezaji tunafahamu. Kwa hiyo tutaendelea kusikiza mwalimu anataka nini kuelekea katika mechi hiyo na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili tuweze kuwa katika nafasi nzuri kabla ya kuja kumaliza katika game yetu ya nyumbani.
All the best kwenu.
Asante sana.
Asante.